Endapo utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Endapo utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana, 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 eh. Yesu, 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 oh. Bwana, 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 eh. Yesu, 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 oh. Bwana yo, yo, fufua kazi yako. Bwana yo, yo, fufua kazi yako. Katika kizazi cha leo, fufua kazi yako. Katika kizazi cha leo, fufua kazi yako. Fufua.
Mungu umenibeba, haijawa
Wala si kufika ni mkono wa Mungu.
Umenibeba,
Umenibeba, umenibeba,
ni mkono wa Mungu.
Umenibeba,
Umenibeba, umenibeba,
umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba.
Haijawa rahisi kufika Mkono wa Mungu umenibeba, haijawa
Haijawa rahisi
kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Karibu mchungaji kwa ajili ya kuombea matoleo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wiki inayoanza kesho ambayo tutakuwa na maombi. Wakati nimetangaza kwamba itakuwa ni maombi ya mnyororo, nikiwa katika hali ya maombi nikajikuta kama nimekosea. Ni kipofu nataka kumsaidia, na wewe mwenyewe kumbe na matatizo hayo hayo. Yesu akasema afadhali ukiondoe kibanzi kwenye jicho lako kuliko kuanza kumtoa mwenzako, utamtoboa macho, maana hata wewe huoni vizuri. Kwa hiyo tumeonywa sana kwenye Sunday school. Na jambo jingine ambalo linakupa uhai ni kwa kiasi gani unajali mambo ya madhabahu, yani neno la Mungu. Kama unaona unayaona ni mambo ya kawaida kawaida tu, halahala mti na macho unaelekea kufa, na vinginevyo utakuwa umekufa. Yule mtu atakuwa amekufa. Sitarajii utakuwepo hapa, maana naamini utakuwa umefinyangwa vizuri. Lakini kama ibada ni za kulazimishana, unakuja kwa sababu ya utashi wa kibinadamu ya kwamba nisipoonekana watasemaje, nisipoonekana wataniuliza, nisipoonekana nitakosa ushirika. Ndilo linalokuleta, upo hatarini kuondoka. Ngoja nikulete ujumbe. Natamani hubiri kwa ufupi kwa sababu muda, lakini mimi si mimi tu, Roho Mtakatifu yupo, anahitaji kuzungumza na mtu fulani hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Twende kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 hadi 12.
Neno la Bwana linasema Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11 na 12.
11 mpaka 22, sorry.
Amina. Hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako, na kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu Niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu, nitaiondosha itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Na nyumba hii iliyo juu, kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ameitendea hivi nchi hii na nyumba hii? Mstari wa 22. Maana watajibu, nao watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine, wakaiabudu na kuitumikia.
Naam.
Kwa hiyo ameyaleta mabaya haya yote juu yao.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa neno lako. Asante kwa ajili ya umati huu ambao mwenye kuzungumza nao ni wewe. Nami nimesimama ni mnenaji vile Roho Mtakatifu atakavyoniruhusu kuweza kusema. Mungu, ninakusihi lile kusudi uliotuitia ndilo hilo, ya kwamba tuna wajibu, tuna majukumu. Majukumu tulionayo Mungu umetupa hata namna ya kuweza kuyaishi. Hivyo jina lako Mungu lipate kutukuzwa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwamba tutazungumza na kila mmoja, nami Mungu umenipaka mafuta ya kutosha kwa ajili ya huduma hii. Naomba Mungu tusaidie, aliyekuja dhaifu akarudi mwenye nguvu. Bwana, kila mmoja kwa namna yake au ameponywa. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa unakwenda kufanya, nami ni tayari kutumika na watoto wako Mungu, uko tayari kuwasikilizisha neno lako. Mungu tusaidie, ni katika jina lako Kristo naomba kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ungeuliza kichwa cha somo ni kuwajibika kwa ajili ya wito tulionao. Uwajibikaji kwa wito tulionao. Nilipokuwa najifunza juu ya ujumbe huu hapa, hii habari kwako sio ngeni, unaijua, unaifahamu, kwa habari za Suleiman na maombi, lakini pia na maonyo anayoyatoa pale ambapo atakuwa amekasirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo atakuwa ameudhiwa, atafanya nini? Ameandika hapo atafanya nini kama utakuwa umemkwaza Mungu, atafanya nini? Ule mstari wa 12 anasema, Bwana akamtokea Suleiman usiku akamwambia, nimesikia uliomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Sasa nasema ikitokea nimezifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ataleta shida mwanadamu, na Mungu akiamua kuleta shida, ameatamka hapa. Anachokiongea hapa, achana sasa na taifa la Israeli. Maana ule mstari wa 14 anaongea sasa kama kuna watu walioitwa kwa jina lake. Anauliza kwa habari za kunyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wake na kuziacha njia mbaya, basi ndipo Mungu atakapoweza kusikia mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Kwa hiyo anawapa tahadhari hizo tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitoka hapa sasa, hilo hekalo, hiyo nyumba iliyojengwa ambayo Sulemani sasa anafurahia kwamba amemtumikia Mungu. Ni wajibu aliyoupewa, aliyourithi kutoka kwa baba yake, kwamba kuna mambo ambayo Daudi alitakiwa kuyafanya, lakini alizuia asiyafanye, kwa maana ya kuahidi tu Mungu ilimpendeza kwamba Sulemani ndio aweze kujenga ile nyumba. Sasa ukisoma nyumba namna hiyo isikuchanganye, lakini yuko mtu mmoja ambaye ananisikiliza aliyeitwa kwa jina la Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio naongea naye kwamba amemchagua mtu mmoja, na yule mtu ananisikiliza sasa, naye alipomwita alikuwa ametimiza mambo fulani. Amen. Na akapewa jina la muhimu sana, na hilo jina linaonekana katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 11, 12 na 13. Ndiwe wewe ninaongea na wewe, ninaongea na wewe sasa, ambaye umeitwa kwa jina lake. Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 11, 12 na 13. Naongea na mtu wa namna hii, naongea na mtu hivi wa hivi ambaye uko malapa, yuko malapa. Hebu soma. Naongea na mtu wa namna hiyo, kama nanikubalia basi ni sawa, kama nikubali ni uchaguzi wako. Karibu mama, some.
Yohana 1:11-13. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na mtu huyu anayesikiliza kwamba habari zilipohubiriwa, habari zilipoletwa, haijalishi alikuwa katika kundi gani, haijalishi alizaliwa wapi, lakini alipozisikia alikubali. Maana nasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini kuna mtu mmoja ananisikiliza, alipompokea akapata jina la ajabu sana. Wamepewa mamlaka ya ajabu sana ya kwamba ulipompokea amekupa uwezo, amenipa mamlaka ya kufanyika mtoto wa Mungu. Ndiye mimi ninayeliamini jina lake, niliyezaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezaliwa, lakini uwezo uliopewa ni wa kufanyika mtoto wa Mungu. Utasema mchungaji, ninajua na wageni wengi hapa leo, nazo sinielewe sana, lakini wenyeji watakuwa wananielewa. Nimesema uwajibikaji katika wito ulio nao, accountability. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, unapoita neema, ni ile neema ya kupokea toleo au ofa, ukaipokea wakati jirani yako wengine wamezaliwa pamoja, wamekataa ile neema, haikuwazukia ile neema, hawaelewi mpaka sasa, na wewe wanakuona kama umepotea, lakini Biblia inasema wewe hujapotea, umefanyika kuwa mtoto wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa asubuhi wakati anafundisha ameongea sana juu ya ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Anasema ninyi mlio waovu, kama mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu? Nini maana yake? Mimi nimefanyika kuwa mtoto wake. Nimesema maombi tuliyonayo ni ya kujikagua na uwezo wa kufanyika Kuwa mtoto sahihi wa Mungu umepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu uko mikononi mwako. Kwa nini uwezo wa kufanyika mtoto? Unaweza ukarejea. Adamu aliumbwa ni mtoto wa Mungu na amemilikishwa vitu vingi, lakini kwa uwezo aliokuwa nao akautema uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Lakini alipewa uwezo na mamlaka na kumilikishwa kila kitu na ni sura ya Mungu, lakini akatema ile mamlaka aliyokuwa amepewa. Sasa wewe umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Wiki inayokuja ni wiki ya maombi, ujitathmini. Hii neema iliyofunuliwa ya kufanyika mtoto wa Mungu, je, ni hai ndani yako? Ni mtoto wa Mungu au na dini ya EAGT? Dini ya EAGT haina registration mbinguni, lakini wewe ndo lile kanisa, lile jengo ambalo anasema mwanadamu tanijengea nyumba gani mimi niweze kukaa? Mungu hana jengo duniani ambalo anaweza kukaa, hana jengo analoweza kuishi humo, lakini ana jengo moja linaloitwa Mwasile, yule aliyempokea humo ndimo anaweza kukaa. Na Yesu anasema Yesu, yeye Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu mmoja aliyekubali kupewa mamlaka ya kufanyika mtoto wa Mungu. Haleluya. Manake ni nini? Manake safari ya kwenda mbinguni hakuna anaweza kukukatili usiende mbinguni isipokuwa usipoheshimu hii mamlaka ya kufanyika mtoto wa Mungu iko ndani yako mwenyewe, wala si ya mzee wa kanisa, sio ya mchungaji. Mimi uwezo wangu ni hapa kuambia hili neno. Ukilipokea litakusaidia, usipolipokea sina mamlaka nyingine, lakini ukilipokea wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni mtoto wa Mungu, maana yake anasema ile mamlaka, ule urithi wa kiungu uko ndani yangu. Sijui kama tunaanza kuelewana, sijajua sana. Ule uwezo nikiitwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Samia Bwana akikanyaga mahali, usalama wa taifa anajua amekanyaga mahali fulani. Eti jamani. Mke wake, mume wake, sorry. Mume wake akikanyaga mahali fulani, usalama wa taifa anajua amekanyaga mahali fulani. Watoto wangu hawa huwa natamani wakati wote nijue wako wapi, kwa sababu ni watoto wangu, si ndio jamani? Lakini hata wewe watoto wako una shauku ambayo hakuna mtu alionayo ya kuona kwamba mtoto wako anafanikiwa. Uongo kweli? Nasema hivi, watoto wangu hakuna mwenye huruma kwa watoto wangu kuliko mimi na huyu mama hapa. Uongo mama Mwasamengo? Wale watoto wale, mwenye huruma ya viwango vya juu kuliko yote ni Barton na mama Mwasamengo, full stop. Wengine ni wasaidizi tu, amemkuta amejikwaa, hey, pole mwanangu, pole, ngoja nikupeleke kwa baba yako. Akienda hospitali unaenda unamwangalia mara moja tu, siku nyingine huendi, lakini mama atakesha naye hospitalini. Mtoto wa mtu. Kwa hiyo wewe ulipokiri kuwa mtoto wa Mungu, maana yake unayo sehemu ya urithi wa Mungu. Ndiyo maana Mungu sasa anatamba, anaringa, anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Mathayo ile sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 16. Yatakuwa ni mengi lakini naongea kidogo sana najua. Yaani Yesu anatamba sasa, maana yeye ndiye Mungu ndani yako, na sasa anazungumza anavyotaka kwa huyu ambaye sasa ni mtoto wake. Hebu soma tuone. Nisije nikadhania watu wote na wengine ni wageni. Wengine wameshajua maandiko ni maandiko gani?
Mathayo 28 mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisema maandiko nayajua, masoni ya uzoefu sana kwa walokole, kwamba anasema natazama niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Niko pamoja nawe popote. Jamani, usijisahau. Wengine wanaanza kujisahau, wanaona swala la kawaida. Huyu anasema niko pamoja nawe ni Mungu Mwana, ni Mungu Mwana ambaye sasa ametukuzwa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndiye anayesema yuko na wewe hata ukamilifu wa dahari. Je, hivi ndivyo ilivyo? Unaye hata ukamilifu wa dahari? Unaye? Unaye? Moyo wako nakwambiaje? Nafsi yako nakwambiaje? Hicho ndicho nataka wiki inayokuja ujitathmini. Huyu anayesema niko pamoja nawe hata kama, je, ninaye au ninayo dini tu? Ninayo dini yangu tu. Lakini kama unaye, Biblia inasema una uwezo wa kiungu, una uwezo wa kimtoto wa Mungu kwa mamlaka ya ajabu sana. Haleluya. Kwa hiyo amekupa, anasema nimepewa mamlaka yote duniani. Baada ya kuwa amesulubiwa, amekufa, amefufuka na sasa ametukuzwa. Anapoongea hapa ni mamlaka alionayo tena, si yule Yesu wa kutemewa mate, si yule Yesu wa kutukanwa, si yule Yesu wa kumwona ni mwana wa Yusufu. Sasa ni amepewa utukufu aliokuwa nao, sasa anaingia popote anavyotaka. Umefungia, umejifungia ndani, ukuta yupo. Kutoka hapo kwenda Mbezi yeye ni hatua, sio hatua moja, sio yupo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule uwezo anasema nimekupa wewe na wewe uweze kufanya vile ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo umerithishwa kama mtoto sasa, umerithishwa uwezo wa kumfanya mwingine kuwa mtoto wa Mungu. That is an accountability. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unasema sasa mchungaji unasema nini? Ngoja tuone mfano, tuone utendaji wake sasa. Anaposema niko pamoja nawe hata kwa mivu ya dahari. Niko pamoja nawe hata kwa mivu ya dahari. Yesu anaongea hapo, hawajamuona kipaa, hawajamuona kiondoka, ila amefufuka, ila anayo mamlaka. Haya ndiyo maelekezo, hakuna wa kuyabinua, hakuna kuyabadilisha. Huo ndo wosia wa mwisho, ya kwamba atakuwa na mimi hata ukamilifu wa dahari. Atakuwa na mimi hata mwisho nitakaponyakuliwa. Bwana yuko pamoja nami. Kama ndivyo ilivyo na kwako, mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haya yote naongea, wewe ndiye mwenye kujitathmini kwamba mimi kweli ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Sasa Yesu baadaye akaondoka, sasa watu wanamuona anapaa anaondoka. Sasa yaliyotokea, hebu tuangalie Marko ile sura ya 16 ule mstari wa 19 na 20 uweze kuona anaonyesha practice, anaonyesha yale aliyoyaahidi, anaanza kuyatenda, anayafanya, na nyumba mfinyanzi ni shahidi katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, haleluya kanisa. Sikiliza sasa Yesu anavyosema, anavyoondoka, anasemaje?
Marko 16:19 mpaka 20. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hayo maandiko tu alivyoyasoma hivyo, nafikiri kuna mtu mwingine Roho Mtakatifu anashangilia ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwalimu, naomba nikusumbue tu, hebu rudia tena niasikilize tena. Ukiona vyema hebu shangilia basi, maana yani kama uko hai kiroho hapa, maana unaona anaingia moja kwa moja na kuburudisha. Haleluya. Bwana, hebu sema tena mama yangu.
Anasema basi Bwana Yesu Baada ya kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Niulize swali labda kabla ya kuuliza sasa. Ukisoma kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema Yesu akawakemea kwa kutokuamini kwao. Maana aliaga akasema, mimi nitakufa, alafu siku ya tatu nitafufuka. Wakati amefufuka, baadhi ya wanafunzi walimuona. Walikuwa wanatembea njiani, wakakutana naye, wakamdhihirisha kwamba ni Yesu amefufuka. Wakaambia wanafunzi wake, Bwana Yesu amefufuka, wakabisha. Kwa unaposoma mstari wa 14, Biblia inasema Yesu akawakemea kwa kutokuamini kwao. Maanake upendo wa kiungu bado unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaamini, na waliona kwa macho amekufa, na walisikia kwa masikio yao, walisikia akisema, na sasa amefufuka, na hawaamini sasa kwamba amefufuka. Sasa akazidi kujidhihirisha kwao, akazidi kujionyesha kwao ya kwamba yale anayoongea ni kweli. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Haleluya. Hapa mtasinzia sana. Na hapa Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina profesa wangu mmoja anasema ukinyamaza sana kuna wadudu wanazaliwa hapo mdomoni. Wakishazaliwa baadaye unaanza kutoa harufu nyingine kwa sababu umenuna sana. Alafu wadudu wanazaliwa mdomoni alafu unaanza kutoa harufu. So kusema amen, hewa inaingia inaua wadudu wengine humo ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Yesu aliwaambia kama alivyotuelekeza sisi, na sasa bado ametuelekeza sisi ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa wakiwa amewaelekeza kwenye mstari wa 14, sasa anasema baada ya kuwakemea, manaka akawatengeneza, manaka akawafariji kwamba mimi ndiye Yesu. Sasa akaambia, sasa ninawaamuru nenda mkahubiri Injili, atakayeamini anaokoka. Matokeo yake ni uliokoka katika jina la Yesu. Haleluya. Matokeo yake ni mimi niliyeokoka. Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli. Haleluya. Sasa kasema utanijuaje? Utamjuaje huyu kwamba ameokoka? Akasema haya mambo yatafuatana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mlevi huwa anafuatana na nini? Mlevi anafuatana na nini? Wewe utajua tu huyu kaende. Jamani, hata asiposema mimi nimeelewa, wewe utasema amefanyaje? Utasema umeelewa? Oya, oya. Oya. Unajua tu either bangi au nini, anajieleza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikivaa nguo zikiwa zimeishia hapa, natembea, oya, unajua tu huyu ni wa nani, unajua tu. Kwa hiyo kila kitu kina alama yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kasema ishara hizi zinafuatana na Afrika aliyeniamini. Haleluya. Zitafuatana na Mwasira aliyeniamini. Atakapopita akikutana na pepo, pepo itapiga kelele naondoka. Haleluya. Hiyo ndiyo tabia ya Yesu Kristo. Amekutana na Mgerasi, pepo linapiga kelele peke yake, linasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Hata hajayauliza. Hata wewe ndivyo ulivyo, maana umechukua chapa za Kristo unaenda nazo, maana ishara za Kristo za uweza, mamlaka na nguvu kama mtoto wa Mungu umezipewa wewe. Haleluya. Naomba mzime hiyo taa kwa sababu inawaharibia wale watu. Zima hiyo taa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ishara zitafuatana na waaminio. Anasema wakinywa sumu haitawadhuru, wakishika nyoka hatawadhuru. Na kisha baada hapo sasa kaonekana anaondoka, mwana wa Mungu anaondoka naenda zake. Nafikiri kama ni huzuni tena, jamani, wajaga gete atiwa hena yeah. Wajili Yesu mwe uwe abuka yule anaondoka. Hey.
Wale watu kwa neema Mungu akawa waaminifu, wakaondoka kaenda kuhubiri kote kote, tubuni, ufalme wa Mungu umefika. Hey! Mara anatokea mtu ni kiwete, yale maneno aliyoyasema, wakiweka mkono tu kidogo vipwa, pepo, mtu anafunguka anatembea. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Nguvu inatoka wapi? Biblia inasema pale Mathayo tumesema, nasema kwamba nitakuwa alikuwepo pale walipolisema kwa jina Yesu Kristo pokea uzima. Bwana alikuwepo pale kulithibitisha lile neno ambalo liliagiza, wanapokea uzima. Oh, haleluya, haleluya! Yuko pale kulithibitisha lile neno, maana lina ishara, na lile neno ni Mungu mwenyewe, lile neno ni uweza wenyewe. Ukilipuuza, ukinakuja maombi, ukiona unalipuuza neno linaongea, unalipuuza, uko hatarini. Rudi haraka, maana neno ni Mungu na linayo ishara, lilivyotamka ndivyo itakavyotokea. Haleluya! Biblia inasema hakuna mwenye dhambi atakayeingia mbinguni, alafu unaendelea kuishi na dhambi. Na hivi wengine na vipaji vya kuimba sasa. Haleluya, haleluya. Oh, nikiagiza Roho Mtakatifu siku hiyo utaimba na watu watajazwa Roho Mtakatifu. Wewe unabaki hapo unaimba tu haleluya, haleluya, Roho Mtakatifu njoo. Wengine anajazwa, wewe uko tu hapa tu. Haleluya, haleluya. Watu wanaponywa huku za hapa tu. Wewe imba, wewe fanya unavyofanya, lakini jichunguze ndani ya uhai wako ukoje. Yesu akirudi saa hiyo utakuwa umekaa kona gani? Biblia inasema baada ya kunyakuliwa kanisa Biblia inasema ile siku siitamani. Na wewe leo nakuhubia habari za tumefundishana sana. Juma la ngapi tupo na Mungu? Tuko juma la ngapi? Tuko juma la ngapi? La neema, si ndio? Likifikia tule juma kanisa alipo, je, wayaamini hayo? Kwa sababu Yesu miaka 2000 imeshapita, watu wameshasahau. Kama kuna kunyakuliwa wamesahau. Kama kuna siku moja Yesu atakama mawinguni, wale watu wake atanyakuliwa Mungu, watu wamesahau. Kiburi tu anaishi kiburi. Yani kuwa na vipesa tumekuwa nongwa, kuwa na watoto tumekuwa ni nongwa, kuwa na nyumba imekuwa ni nongwa. Nongwa, uwe na pesa pamoja na Yesu, maana ndiye aliahidi kukubariki. Haleluya! Uwe na pesa pamoja na Yesu, maana pesa ni ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba amefanyika maskini ili uwe tajiri. Haleluya! Kwa namshukuru Mungu kwa kuwa na pesa, lakini uwe nazo pamoja na Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana Yesu akuwepo kulithibitisha lile neno. Kwa nini? Kwa sababu ni naye, tuko pamoja, yuko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Wanafunzi wakafurahia, kila kienda wanafunguka, wenye pepo wanafunguka. Sasa hizi ni stories, ndio historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni historia? Kuna ukweli wowote kwako? Nauliza, kuna uthibitisho wowote kwako? Wanaitika wale ambao wanajua, wengine hawakubaliani. Nasema kuna uthibitisho wote kwako? Umewahi kuomba mtu akapona? Wangapi kuomba mtu akana, wanaona Mungu amnaponya kabisa ngapi? Mpe Bwana makofi kama mnapenda. Wengine hawataki kunyosha mikono. Mimi siishi story, siishi historia, naishi uhalisia, maana ni katika madhabahu hii ninaona watu wanafunguliwa, si kwa kupakwa maji, si kwa kupakwa keki, si kwa kupewa nguo, lakini kwa jina hili la Yesu watu wanafunguliwa. Ndio maana nina watu wachache mndani kita wanaanguka mapepo, na akianguka rudi tena kuanguka, amepona jumla. Haleluya. Watu wengine tuna wewe unaona raha tu, sio anawapataka watu wa namna hiyo. Unawaleta leo Jumapili tuombe, mwereka. Jumapili tena unawaleta tena miereka. Hey, hawa watu hawaponagi, hayo mapepo hayaondokagi. Na mimi nilisema siku si nyingi ya kwamba kama unaendelea kuishi na pepo, bado ule uwana hujakamilika bado, lakini iko neema ya kufanyika mwana wa Mungu, maana wewe ni tawi ndani ya mzabibu na Mungu Baba ndiye mkulima. Sasa if you are connected, umeunganika kwenye tawi, kwenye mzabibu, hilo pepo likikaa ndani yako, maana unamwambiaje Yesu? Eti mchungaji, unamwambiaje Yesu? Ile pepo maana na Yesu analo, si ndio?
Nikini mchungaji nina pepo, maanake sina Yesu ana pepo. Mchungaji anakataa. Wewe umeokoka, haleluya, ninaye Yesu, alafu na pepo. Yesu amekosa kuwa na pepo? Umeokoka, unasema nina Yesu, una pepo. Na Yesu anakaa ndani yako. Yesu ni mzabibu na wewe ni tawi. Yesu amenusurika kuwa na pepo? Kwa hiyo Yesu anaweza kuwa na pepo? Ni nini ninachokisema ya kwamba mamlaka uliyopewa ni ya kweli, huwezi ukaishi na pepo kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, wewe ndiwe hekalu lao, wanakaa ndani yako. Haleluya. Sasa ni kumdhalilisha Mungu. Mwanangu mmoja aliniuliza, sasa baba hivi, akaniuliza asema, si ilianzia wapi tu, lakini akasema hivi, baba, kuwa maskini manake nini? Kuwa maskini manake nini? Si inapendeza zaidi kuwa maskini kuliko kuwa tajiri. Kwamba maskini ndo atakamwona nani? Mungu. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Yaani maskini wa pesa, yani wewe ni ombaomba, wewe ni mkopaji kopaji, wewe unakopa hata ulipi madeni, si ndio? Si ndio utakaiona mbingu kwa sababu maskini? Kwa sababu aliyesema matajiri ni vigumu sana kuingia mbinguni, si ndio? Unafikiri kuna maandiko ambayo yanaikiuka kwa kuwa maskini? Watu sasa, mchungaji, hata injili gani za kule? Ninasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe maskini, si ndio? Hilo ni neno, sio neno? Hilo ni neno, sio neno? Alifanyika maskini ili wewe usife. Anasemaje? Anasema mnahangaika sana, mnajishughulisha sana, mle nini, mnywe nini, hata watu mnaacha kuja kanisani, mnahangaika mle nini, mle nini, lakini anasema angalia maua ya kondeni. Anasema jambo moja la kulitafuta, tafuta kwanza nini kinachotokea? Unafanyaje? Unafanyaje? Ukiwa na ufalme wa Mungu unafanyaje? Mengine unazidishiwa. Sasa Paulo akawa anafundisha watu fulani, akasema jamani, watu wengine mwaonyeni. Asubuhi saa ya kazi, yeye ndo anabeba Biblia anaenda kuhubiri. Ni kweli vizuri kuhubiri. Tupite kwenye nyumba ya mtu anaenda shamba, anamfuata shamba. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Sasa nikimuuliza, wewe umekuja kunihubiri, baada hapo tutakula nini? Paulo akasema watu wa namna hiyo, kila mmoja anataka awe na kazi yake mwenyewe, aifanye kazi mwenyewe, na Bwana anasema ataibariki kazi ya mikono yangu. Sasa wewe ni kuzurura, kuzunguka, alafu nasema Mungu atanibariki, haleluya, napiga injili, Bwana atanibariki, na utafuta kwanza ufalme wa Mungu. Umekosa maarifa, umekosa ufahamu. Sasa kukosa ufahamu ni kwamba kile ulichojazwa nacho ukielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Hiyo injili ngeni eti? Ni injili ngeni eti? Akasema nikatembelea shamba la mtu mvivu, kulala kidogo, kushuka kidogo, nje akichungulia kuna umande, anarudi kulala. Nikaangalia lile shamba nikakuta kuna vitu vya ajabu sana. Alafu utajiri kamwingilia ghafla na amani kamwingilia ghafla, si ndio? Si ndio? Nini kilimvamia? Nini kilimvamia? Analala kidogo, anavuka shuka, akichungulia hivi umande, anarudi kulala hivi na nini. Alafu shamba lake likaota mijani, mara figiri, mara nini, alafu maskini ukamkimbia, si ndio? Si analiamini jina la Yesu, Bwana nenda kapalilie kule, si ndio? Mimi na Roho Mtakatifu, Bwana anatetea. Asema usijihangaishe na mambo ya duniani. We, kufanya kazi ya Adamu ni mtakatifu kwa mtu yote, alipewa bustani aitunze, ailime na kuitunza. Haleluya. Amepewa bustani ailime, sio kulima tu, aitunze, maana angalie changamoto azitatue. Haleluya.
Unayo biashara, fanya pamoja na Yesu. Yeye ameahidi kukubariki, wala huhitaji chuma ulete. Unaye jina la Yesu, hilo ni chuma ulete tosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jichunguze, mambo mengine tunajitengenezea, tunamdhalilisha Yesu. Nikamwambia mwanangu yule, nikamwambia kuwa maskini ni kulitukanisha jina la Yesu. Biblia inasema utakopesha, hutakopa. Paulo anawaambia Wakorinto anasema nafikiri Korinto wa pili ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 6, anaongea habari za kutoa. Ukitoa kwa ukarimu, Bwana atakujaza kwa ukarimu. Haleluya. Unapomtolea Mungu, unatoa cha kwako, Bwana anakupa njia nyingine za kupata. Anakupa na shamba, anakupa na migomba ya kupanda, anakupa na mbegu ili uzidi kutoa. Wengine wamekwazika. Halo? Halo? Jitafakari, nikasema umaskini ni kulitukanisha jina la Yesu, maana yeye anasema utakopesha. Sasa unakopa mpaka unashindwa kulipa madeni. Mkopeshe mlokole, mlokole kabisa. Hapana kabisa, hawalipaki kabisa lokole. Manuel, sema kusikia maneno, hujawahi kusikia. Usimkopeshe mlokole, halipi. Wangapi wamesikia maneno hayo? Hapo jina la Yesu linatukuzwa. Na kuuliza, jina la Yesu linatukuzwa? Jina la Yesu linatukanwa. Ukiugua pepo mlokole, jina la Yesu linatukanwa. Sasa mchungaji, sasa umezidi. Mimi nimezidi kweli. Nasema hivi, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nini, wala hawatafanyaje? Hawatatudhuru. Unafikiri nadanganya? Ndivyo Bwana anasema. Maana wanafunzi walipotoka wamehubiri, wakaona mapepo yanatoka, anasema msifurahi kwa sababu mapepo yanatoka. Nasema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, au hakuna kitakachowadhuru. Sasa wewe unataka kikudhuru. Kama yuko mchawi hapa, yupo kwa sababu anataka kuwa mchawi, lakini akitaka uache uchawi, Yesu atamsaidia. Njoo tukuombee, uchawi utaondoka. Inawezekana ulipandikizwa, huna namna ya kuondoa, njoo tukusaidie, utakuondoka. Hebu nyosha mchawi kama upo hapa, nyosha mkono tukusaidie. Nyosha mkono wewe mchawi, nyosha mkono. Hebu tumpe Bwana makofi, hakuna mchawi hapa eti. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ile sura tunapoenda kumaliza namna hii, nasema hivi, Suleiman sasa kaambiwa hivi ya kwamba sasa hii nyumba nitaitazama kwa jicho langu. Hii nyumba nitawasikiliza kwa masikio yangu, na kila mtakachokiomba mimi nitawasaidia, lakini mtakapoiacha njia, mtakaponiasi, kitakachofanyika, mtafanyika kuwa kitendawili. Mtafanyika kuwa kitendawili. Kanisa hilo jengo litakuwa ni kitendawili, litakuwa la kushangaza, maana nitaling'oa, maana nitaliharibu. Hivyo ndivyo unatakiwa ujichunguze ndani ya kinakuja. Kama unamwasi Yesu, mtu aliyeko ndani ya mfinyanzi anasema ukimwasi, ule utoto uliopewa, ile neema uliyopewa, ule wokovu uliopewa utageuzwa, itakuwa ni kitu cha ajabu. Na Biblia inasema mtu ambaye alikuwa amempokea Yesu Kristo kisha akaasi, akaondoka, yale mapepo yaliyokuwepo, mapepo ya ulevi, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uongo, yanarudi, yanaagizana na mengine, yanazidishwa zaidi ya mara 7, yanaingizwa kwako kwa sababu umeacha njia. Ndio anaambia sasa Suleiman kwamba utakaponiasi, utakapogeuka, hilo hekalo litakuwa kichekesho. Naomba usije ukawa kichekesho. Pale parapanda imelia, achana na parapanda. Unaweza ukafa ghafla, unakutana na kuzimu, unakutana na kuzimu. Maana ile tunasubiria siku kuja ni moja, lakini la pili hata sasa mmoja alitwaliwa, mmoja amebaki. Haleluya. Tunapoimba wimbo kuabudu, tafakari. Yesu angekuja dakika 2 zilizopita, ungelikuwa wapi? Na nyinyi praise mnapoimba, yani na nyinyi yanawahusu, msituimbie sisi tu. Unapoimba jitafakari, Yesu amekuja dakika 5 zilizopita, ungekuwa wapi? Kwa hiyo ni wewe tu, maana umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu.
Hebu tambua ya kwamba mamlaka ya kuishi utakatifu unayo, maana Mungu yuko upande wako. Shetani alishawezwa, hana sehemu. Nguvu ya dhambi inaweza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitenda dhambi umetaka wewe, lakini ukikemea dhambi inaondoka, inakimbia, maana ndio shetani, unamkemea anakimbia, anaondoka zake, maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo hakuna shida maadamu tu Bwana amefanyika kuwa mkazi wa maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunapoimba tafakari, uwe na neno la kuongea na Mungu. Ujitengeneze na Mungu wako ili kutoka hapo mlangoni parapanda kilia unaenda na mbinguni. Haleluya. Ingia ndani ya moyo wako, maana unaweza kujitathmini. Una uwezo wa kujitathmini.
Amen. Amen.
Yes.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Holy Spirit,
Amen.
you are here.
Amen.
Here.
Amen.
Holy Spirit, you are here. Holy Spirit, you are here.
Amen.
Kajila kodabosikano.
Amen.
Late boshika kolanda irabasika.
Hallelujah.
Oh God, lavasi. Ubisika doboshika rabata. Holy Spirit, you are moving. Holy Spirit, you are moving. Oh.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Yesu. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Amen.